Changu na yeye kupata muda mzuri wa kuomba. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kutokuomba na kuomba kwa bidii. Wakati mwingine nikawa naangalia, naweza nikaanzisha naombea kitu fulani, afu katikati naanza kuombea vingine, lakini kuwa na maombi nahakikisha mpaka kitu fulani nakiombea kimefika mwisho. Sio kwamba siombei hivi vingine, lakini kama nikisema naombea kitu fulani basi niende mpaka mwisho. Nimeanza kufanyia hicho kazi kwamba haijalishi ni muda gani, lakini kama nasikia ndani yangu kuendelea, basi nitaendelea. Nakumbuka jana tulikuwa na muda mzuri hapa na waimbaji, tulikuwa tunafanya ibada ya kufunga tu, lakini tulipata neema nzuri ya kuendelea. Na sasa tunaangalia muda saa 3:30, kwa hiyo tukatoka tunaondoka, lakini unaondoka kama viondokeki. Akasema kwani tunachowahi ni nini? Kwa hiyo tukapata kamuda kazuri ka kuweka, ilikuwa kwamba kutafuta nguvu, yaani kusikia wakati mwingine huwa tunaomba una mzigo fulani unaosikia ndani wa kuendelea kuomba, lakini unakatisha kwa sababu pengine muda umeisha, nawahi kazini ama nina kitu fulani. Sasa mimi nilichokuwa najifunza kwamba nihakikishe yani sio kimeisha chote, kwa sababu hata kuendesha gari ndio ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo nikajiruhusu tu kwamba ngojea nibaki baki, alafu baadaye nikajilazimisha lazimisha ili niondoke. Lakini nilifika muda umeshaenda sana, na nilivyofika nyumbani nikasema hapa yani sina kwenda kuendesha tena. Kwa hiyo nikapata muda mwingine mzuri. Nilichofanya wakati niko hapa, kwa sababu mume wangu lazima ajue nimeondoka kanisani, nimefika nyumbani saa ngapi. Kwa hiyo niliweka simu karibu kwamba akipiga nikapokea, alafu atajua tu kwamba niko kwenye ratiba na baba yangu. Kwa hiyo na yeye akaendelea, tukaendelea mpaka namaliza, nikaondoka. Njiani akanipigia anataka kuongea, lakini tunajua tunakuwaga na maneno mengi kwa sababu hatuna muda na Mungu. Jana sikuwa na maneno yoyote, watoto wanapiga, yani huwezi ukitaka kutamka. Amen.
Amina.